Mapambo.
Vilivyotiwa mapambo, sio mapambo ya duniani, la, kuna mapambo maalum. Kila ukiangalia jicho lako linatamani liendelee kuangalia katika maeneo yale. Ehe,
Wataviegemea, waelekeane, wazungumze.
tutaviegemea viti hivyo, kisha tunaelekeana tukizungumza na shehe wangu Salim Deda, tukiulizana baadhi ya habari ambazo tulikuwa hapa duniani.
Umeona
Endelea.
Umeona katika kuitangaza dini ya Allah.
Allahu akbar. Ndio.
Wawe wanazungukiwa wavulana, watumishi, watoto wa waume.
Ehe, watoto wa kiume wanatuzungukia kuuliza unataka juisi gani?
Ehe.
Baridi, moto, iweje juisi hiyo?
Na kule ushaambiwa
Umetulia mahali huko, hakuna kunguni wa kukusumbua hapo, raha mwanzo mwisho.
umekosea, umekosea juu, washaambiwa walahmi tairi mimma yashtaun wa hurul ain. Allahu akbar, Allahu akbar.
Tutafika maeneo hayo, twende. Naam, aha.
Wawe wanazungukiwa wavulana, watumishi, watoto waume walio daima na sura za ujana za kupendeza.
Endelea. Ehe, safi kabisa. Yaani anakuja kijana kwanza mwenyewe anabashasha, unaiangalia sura yake. Jamaa mwingine jana akasema mimi nafanana na Mungu. Sasa umkute kule peponi eti sasa yeye ndio anakuuliza eti unataka juisi gani? Hebu angalia Waislamu, inna lillahi.
Wa inna ilaihi,
Kuna watoto vijana wazuri, anakuangalia na tabasamu
wenye sura za kupendeza, yani handsome tunasema.
safi, ehe, wanang'ara shekhe, ehe,
Inasema kwa vikombe na mabirika na gilasi za vinywaji vinavyotoka katika mito inayoonekana mapito yake.
ndio, naam, ndio. Hapo ni mito inaonekana ni kuchota tu, sio juisi imekaa miaka kwenye chupa imeandikwa eti baada ya siku 3 ndio ina expire. Unaambiwa harakisha kunywa hiyo. Sio hiyo.
Hiyo inateremka tu, ni fresh daima.
Hiyo fresh tena inachotwa pale pale ukiona. Safi iliyoandaliwa watu ambao ni wacha Mungu na wameingia katika sehemu maalum ambayo sehemu hiyo ni raha mwanzo mpaka mwisho. Endelea.
Allahumma jana minhum.
Amin, amin, amin.
Hawataumwa na vichwa
Hakuna tabia ya kununua Panadol ama Action huko,
kwa kuvinywa vinywaji hivyo, wala hawatatokwa na akili.
wala hawatatokwa na akili kama duniani watu wanavyotokwa na akili.
Maana mwalimu, unajua juice ukishaweka ikipita siku 3 inakuwa fermented, ukinywa tena na ulevi.
Ndio. Naam, sumu tena na matatizo ndani yake. Endelea.
Umeona eh?
Ehe.
Na matunda ya namna kwa namna kama watakavyoyapenda.
Ndio. Yaani unapenda nanasi wewe, kuna mananasi ambayo hapa duniani yale ulikuwa unayaona haya ni photocopy, kuna original kule. Unakula nanasi unatulia, unasema kweli hapa ni Mwenyezi Mungu ananilipa malipo yale niliyokuwa nikimuomba, na kweli Mwenyezi Mungu ananitimizia ahadi.
Kuna matufaa original, sio ile ya South Africa.
Hapana, eti imekaa huko imefika, sio hiyo.
Grapes ziko mwanangu, machunga, maembe, wacha ninyamazie.
Endelea. Ehe, mananasi, papai, raha mustarehe, twende.
Inaendelea mwalimu kusema hapa ndo Waluya watakosa pepo.
Ehe, hapo sasa.
Waluya hapo tu ndo wanakosa pepo. Ya Rabbi waongoze haya jamaa zetu,
Allahu akbar, Allahu akbar.
ya Rabbi waongoze.
Endelea.
Inasema mwalimu, na nyama za ndege
Ndio. Ehe, kuna nyama za ndege huko, ndio vile utakavyotamani.
kama watakavyotamani.
Ndege gani ulikuwa unapenda huko, utamkuta akiwa fresh na tamu kuliko ule wa duniani. Endelea.
Kama unataka roasted wa supu, ule amewekwa tu kwa oven.
Unampata, unampata
Yani mwalimu kazi.
peponi huko ambako ni Waislamu peke yao ndio wanapata raha duniani.
Shaka itabidi tuongee kwa mitandao, twende huko Western tukawahubirie hii maneno.
Wapate
Hawajajua kama huko kuna nyama za kuku.
sasa, sio zile kuku zimetoka,
Si za kudunga dunga shindano.
maana kuku wa kule nao ndio wazuri tena. Ukija Nairobi hapa wanaangalia,
Wale unajua ni watamu, kila hata supu yake unasema, lakini hawa ni watamu zaidi.
alafu ukija pale town uko na kuku wako umetoka naye Western, kisha uone kuku wako katika kioo pale anazungushwa vizuri, ameiva.
Ndio.
Wale kuku kwanza hushangaa, kwani kuku wa Nairobi wanakaa vizuri namna hii? Wako kwa vioo washaiva, lakini kuku wa Western wanastuka kwanza, kuku gani hao? Hebu endelea na ndio
Na wanawake wenye macho mazuri na makubwa.
hapa sasa ndio kuna raha mwanzo mwisho.
Wa hurul ain.
Kuna wanawake ambao ni twahara siku zote, hakuna eti hizi siku 3, kule hakuna hiyo
Hawajawahi guswa na jini wala binadamu.
twahara mwanzo mwisho. Wanawake wako na macho makubwa kama vikombe.
Umeona?
Endelea.
Wanapendeza na safi.
Yaani ukiwaona mwenyewe umeisha, kabla ya jambo lolote unaangalia kitu unasema wa Hiki ndio chombo Mwenyezi Mungu amekiniandalia mwenyewe, umekwisha kwa kumuona tu, bado kufanya jambo lenyewe.
Yaani unazirai na bado kazi, kama kwamba ni lulu zilizofichwa
Hebu endelea na aya. Kana kwamba ni nuru zilizofichwa.
katika machaza yake, ndiyo kwanza zinapasuliwa.
Safi kabisa, endelea.
Ni jazaa ya hayo waliokuwa wakiyatenda.
Na Mungu anatulipa yale yote tulikuwa tukiyatenda duniani.
Hawatasikia humo maneno ya upuzi
Pale hakuna kuzungumza mambo ya siasa, hakuna kuzungumza mambo peponi.
wala mambo ya madhambi.
Raha shekhe, tunamuomba Mwenyezi Mungu sote atuingize katika pepo yake, tena atuingize katika pepo watakaoingia manabii, Jannatu Firdaus, wote Waislamu tuingie kule, kwa sababu raha ya Muislamu anapofanya mazuri ana hakika kwamba kule anakokwenda pia Mwenyezi Mungu amemuandalia makazi mazuri.
Atujali, amin, kwa rehema zake. Minan nabiyina amin wa shuhada wa siddiqina wa salihin.
Sura ni ya ngapi? 49. Hebu nipigie aya yake ya 73, kisha upande 71, kisha nirudi katika Suratul Baina aya ya 6 nionyeshe kitu pale. Twende
Umenichanganya. 49
71, 73, twende
haifiki hiyo mwalimu.
sura ya 49, Suratul Zumar.
39 unanichanganya wewe.
39, 39, wacha tu 39 aya yake ya 73, twende.
Saumu kali na jua linawaka. Unanichanganya. Unachezea alafu unasema leo nilikuwa nashangaa Qurani ya gani hiyo?
Unaona bana, wewe si mwalimu wangu uko hapo.
Aya, wasika alladhina taqaw rabbahum ila jannati zumara.
Twende sasa.
Na waliomcha Mola wao
Ndio hapa wanazungumzwa wacha Mungu.
watapelekwa peponi makundi makundi.
Hawa wacha Mungu, Mungu anasema watachukua hawa makundi kwa makundi, tukipelekwa ndani ya janna ya Allah tabaraka wa taala.
Allahumma ja'alna minhum ya rabbil alamin.
Endelea.
Allahumma ja'alna.
Aha.
Mpaka watakayofikia wataingia tu humo, wataingia tu na wataikuta milango yake imekwisha funguliwa.
Ndio. Aha. Janna tunaikuta milango iko wazi, sio unakwenda eti mnasubiri nje mwangoje wale malaika wafungulie milango, la, tayari iko wazi.
Ndio wafunga, inakuwa tayari
Yaani mkifika tukundi mnaambiwa nyinyi ingieni bustanini kwa raha zetu, milango iko wazi.
milango ishafunguliwa. Na walinzi wake watawaambia, yani malaika,
Endelea. Malaika watatuambia sisi Waislamu,
salamun alaikum,
watatusalimia kwanza kabla hatujaingia ndani ya pepo.
amani, amani juu yenu,
Tunaipokea salamu kutoka katika ndimi za malaika, wanatuambia assalam alaikum, yani amani.
furahini, ya amani juu yenu, furahini, ingieni humu mkae milele.
Ndio, endelea. Ndio, ehe, ingieni peponi. Baada ya kuingia tu, basi maisha yenu peponi ni ya milele na milele, ni raha mwanzo mwisho. Sura ya 71 hapo hapo tunaenda tukipanda tukishuka, twende
Sura ya 71, ndio hivyo hivyo, Suratul Nuhu.
hiyo hiyo tu, hapana, hiyo 39 yake ya 71 hapo hapo tu.
Sema aya ngapi niko hapo mwalimu? Oh, hapo hapo. Oh, hiyo hiyo 79 nilikuwa nimeenda Suratul Nuhu tayari.
Ilikuwa 39, ulisoma 73.
Sasa nirudi 71.
Sasa rudi 71.
Inasema,
Kuna watu watafura hapo, soma.
na waliokufuru
Ehe, subiri sasa. Nimepanda 71 nikiwa na lengo. Baada ya sisi Waislamu kuambiwa janna tunaoingia sisi, milango itakuwa ishakuwa wazi. Mungu anasema ingieni peponi nyinyi na wake zenu, mwende furahishwa humo.
mtafurahishwa humo,
Sasa kuna kundi la pili. Kundi hili liko mkono wetu wa kushoto, wanaitwa kwa sifa yao wenyewe, kwa raha zao. Mungu anawahitaji. Anza aya.
na waliokufuru watapelekwa katika jahanamu makundi makundi.
Ndio hawa nao watakwenda makundi makundi, lakini hawa sasa watakaokwenda maeneo wanaokwenda hawa wanaenda jahannam, wao pia watapelekwa makundi kwa makundi. Ehe,
Billah, mpaka watakapofikia
ndio mpaka watakapoifikia hiyo jahannam.
itafunguliwa milango yake.
Kwanza ilikuwa imefungwa, wakifika kundi la kwanza jahannam inafunguliwa sasa.
Maana mwalimu, kama wangekuta imefunguliwa wangejaribu kukimbia, lakini hatari.
Sasa wangerudi kwanza, watulie pale, wakiwa sasa wanasubiri nini kitatokea. Kisha Mungu anawaamrisha malaika kwamba sasa ifungueni nini jahannam. Endelea.
Na walinzi wake watawaambiwa, je, Hawakukujieni mitume miongoni mwenu?
Ndio. Aha. Hivi siku zote mkiwa duniani, leo mnaingia jahannam kwa hiari yenu. Hivi duniani hakuna waonyaji waliokwisha kuwafikia wakawaeleza wakawaambia Uislamu ni haki? Hajawahi kukufikia mtu akakuambia kwamba zile dini zingine hazina ridhaa ya Mwenyezi Mungu, ni Uislamu peke yake ndio dini Mwenyezi Mungu ameiridhia? Haujaambiwa hilo? Ehe.
Itafunguliwa milango yake na walinzi wake watawaambia,
Kisha milango yake itafunguliwa, walinzi watawaambia jamaa, ehe, je,
je, hawakukujieni mitume miongoni mwenu wakakusomeeni aya za Mola wenu?
endelea. Wakakuambieni katika sura ya 3 aya yake ya 19 kwamba inna dina inda Allahi alislam.
Inna dina inda Allah alislam.
Hakuna mtu ashai kukueleza hilo rasta? Ehe.
Na
Na kukuonyeni,
kukuonyeni makutano ya siku yenu hii.
hawajakuambieni kwamba kuna siku ngumu itakuja baada ya siku hizi tunazoishi?
Watasema kwa nini
Watauliza jamaa, kwa nini wamekuja wakina Salim Deda, lakini sisi
wametukujia? Lakini lithubutu neno la adhabu juu yao wale waliokanusha,
ehe, ndio ehe, waliokanusha aya za Mwenyezi Mungu.
na ndio sisi.
Lakini hapo sasa itakuwa too late. Kwa nini tunawaita kwa upole? Katika sura ya 15 aya yake ya kwanza, katika sura ya 15 aya yake ya kwanza, kwa upole kabisa tunawaita jamaa zetu.
Suratul Hijr
Ehe, ndio,
inasema hivi mwalimu, baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
ehe, twende,
Alif lam mim ra.
ndio, ehe,
Hizi ni aya za kitabu kinachokusanya kila yanayohitajiwa na kuyadhihirisha kwa vizuri.
endelea. Asante.
Mara nyingi wale waliokufuru,
Mara nyingi subiri sasa, wanaitwa tena kwa jina waliojivisha wenyewe. Mara nyingi wale waliokufuru,
watatamani huko motoni.
wakiwa ndani ya moto sasa watajuta,
Lau watatamani huko motoni lau.
watatamani, ndio lau,
Waswahili wanasema majuto ni mjukuu.
na ushachelewa, too late.
Tule lau wangekuwa Waislamu.
Tunawaita kwa upole, lau ndio tunawaita, kuliko mungoje majuto ni mjukuu. Tunawaita kwa upole ili msije kuingia katika moto wa Allah kisha mjute mnasema light kama tungekuwa Waislamu. Haya ni majuto na utakuwa ushachelewa. Waislamu, raha mustarehe, sisi hatuna kifua. Baada ya maisha haya Mungu anatuambiaje katika sura ya 43 aya yake ya 68 Qur'ani? Msikilize mwenyewe. 68 Qur'ani.
43:68 hapa ndo inafunga.
Nafunga chapter mimi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Na
43 aya yake ya 68.
raha sio raha, ndio tunapangilia masomo namna hiyo.
Raha wallahi, suratu umeona yani,
Chini ya uongozi wa Sheikh Salim Deda, vitu mnavipata.
imeenda shule mwalimu ikatulia.
Unaona bana, tunachukua mapito kutoka kwa walimu wetu. Twende.
Astaidhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio hapa wanaitwa sasa.
Enyi waja wangu,
Kumbe kuna waja wa Mwenyezi Mungu.
ya ibadi,
Tena Mungu anawaita kwa sura nzuri, kwa sifa nzuri. Anawaitaje?
ya ibadi, enyi waja wangu mlio wazuri,
Ndio. Ehe. Subiri sasa. Hapo kuna chini na juu, kulia na kushoto, nyuma na mbele, juu na chini. Ukisikia waja wazuri, upande wa pili utajaza mwenyewe, na usitake tafsiri itoke kwangu, wewe mwenyewe jaza. Kuna Mungu watu wake anawaita kwa sura nzuri, anawaita enyi waja wangu mlio wazuri.
mlio wazuri,
Wewe jiangalie sasa katika fungu hilo uko wapi? Endelea.
hamtakuwa na hofu siku hiyo
Kuna siku inakuja, siku imejaa hofu. Mungu anawateua watu wake katika kitengo chake, anawaambia nyinyi, hiyo siku ambayo imejaa hofu, nyinyi nawaondoa hofu, siku hiyo nyinyi hamtokuwa na hofu. Endelea.
wala hamtohuzunika.
Tena siku hiyo ni siku ya huzuni, siku ambayo nyoyo zitaitamani, siku ambayo ni siku yenye huzuni kubwa. Mungu anawaambia watu wake, nyinyi watu wangu mlio wazuri, basi siku hiyo nyinyi nawaondoa katika huzuni, siku hiyo nyinyi hamtohuzunika. Endelea.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu. Ehe, hebu subiri, walioziamini aya za Mwenyezi Mungu mkono juu. Naomba muangalie kwa macho mazuri. Hawa ndio Mungu anawaita kwa sifa nzuri na anawaita kwa jina zuri kwamba waja wangu mlio wazuri. Endelea.
Na walikuwa Waislamu kamili.
Hebu Waislamu unyosheni mkono. Unaona hao Mungu anawateua kwamba hiyo siku yenye huzuni, siku yenye hofu, nyinyi hamtokuwa na hofu. Endelea, twende baba.
Ah, mwalimu. Ah, mwalimu.
Na hii ni matunda yako, twende.
Ingieni. Ingieni bustanini, peponi,
Ingieni bustanini, tunaingia peponi.
nyinyi
Ndio. Unaona bana, na wake zenu tutaingia kwa raha mustarehe, ukiwa umemshikilia mkeo ambao alikuwa anamtii Allah na anazifuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, nawe mwenyewe ulikuwa katika mwongozo huo, unamkamata mkeo, unamwambia tunaingia peponi, turuzukiwe humo bila hesabu.
na wake zenu mtafurahishwa humo. Sallallahu alaihi wasallam. Naingia peponi.
Wakati huo jamaa zetu ni tia maji tia maji, lakini tunawaita kwa upole, tunawaita kwa upole sana.
Mwalimu, usiwapeleke kando, mikongoto waambie, tia maji na mikongoto na mikongoto.
Wakati huo tutie maji na mikongoto. Wakati huo ni wakati wa ajabu. Ndio tunawaambia jamaa zetu, hebu kwa raha zenu kuweni Waislamu, kwa sababu Waislamu peke yao ndio wameahidiwa baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Ndio ukimuuliza jamaa asema sisi bana, sisi mbinguni. Yesu ameikataa mbingu kwa sababu anajua katika sura ya 23 aya yake sura
Mwalimu, acha tumalizie aya 5.
maliza aya.
Inasema, na hii bustani pepo mlioridhishwa kwa hayo mliokuwa mkiyafanya.
Ndio. Ndio. Hayo mliokuwa mkiyafanya mkiwa ndani ya dunia, mlikuwa mnayaacha yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na mkayafuata yote yale Mwenyezi Mungu ameamrisha. Hebu tulieni sasa peponi, tumieni matunda yaliyokuwa mkiyachuma duniani. Mnatulia peponi, wewe na mke wako unakula raha mwanzo mwisho. Jamaa ukiwauliza asema hapana, sisi tunatarajia kwenda wapi? Mbinguni. Yesu anasemaje katika kitabu cha Luka 3:23-43, kitabu cha Luka kama sikosei, 43 Luka.
23:43 Luka. Aha. Sawa sawa, 23.
Ndio. Jua kali mwalimu wangu, ndio hivyo hivyo,
Usiwe na wasiwasi. Hii shekhe, kiyama wewe unajua jua la kiyama.
litakuwa kali zaidi, mara zaidi ya hizi.
23 inasema, Yesu akawaambia, amin nakwambia
43 Luka. Yesu akawaambia, amin nakwambia leo hivi
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
wapi? Peponi. Kwa hiyo Waislamu wapi?
Peponi. Yesu peponi, mbinguni.
Yesu peponi, Wakristo inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sitosema sana, hebu mpe rasta. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Iwe pia nawe.
Nimetumia jina ya rasta, sijajua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Riziki.
Riziki. Wewe Riziki unapewa riziki, sio?
Naam.
Ama wewe ndio unatoa?
Napewa.
Unapewa. Sura ya 56, sura ya 51 yake 56 Qur'an. Amesema vizuri, mimi riziki kweli, lakini napokea sitoi. Hebu sura ya 51 yake 57 tu, ama anzia 56.
51 56 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu,
Twende. Twende baba. Mungu anasema lengo la kuomba watu na majini ili watu na majini wapate kuniabudu. Endelea.
sitaki kwao riziki,
Mungu anasema sitaki kwao nini? Rudia tena, hataki nini?
sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
Endelea. Mungu anasema sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Jamaa anaitwa Riziki, lakini kakiri riziki yeye anaipokea, yeye hatoi. Mpe maiki.
Inaendelea asema mwalimu, kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki.
Ndio. Kwa yakini yeye aliyeziumba mbingu na ardhi, yeye huwa anatoa riziki. Ndio maana jamaa akasema mimi pia huwa nina asili ya kupokea tu, lakini sitoi. Amejibu vyema. Riziki upo?
Naam. Nipo.
Mambo supa ama dizeli? Mambo mazuri sio?
Ndio.
Kwanza karibu katika mkutano.
Asante.
Mimi najua wewe ni mwenyeji hapa sana tu, na sijui kama umepanda panda kidogo.
Naam.
Zamani ulikuwa mfuasi, sijui kama umefikia cheo cha uchungaji.
Hapana, mimi si mchungaji.
Ni mfuasi tu, wewe baki kuwa mfuasi, na nakuonya sana, mambo ya uchungaji achana nayo, sawa eh?
Naam.
Eh? Mbona unatingisha kichwa?
Tunakubaliana na wewe.
Baki tu kuwa mfuasi, lakini uombe sana Mwenyezi Mungu akujalie uwe mfuasi wa Nabii Muhammad, usiwe mchungaji huko huko, usiende. Swali la leo, nilikuwa nimetoa mada mimi kuonyesha utukufu wa Waislamu, na Waislamu wanapofanya vitendo vizuri, basi kuna makazi mazuri Mungu amewaandalia.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kwa mujibu wa Qur'ani, aya umezisikia, Mungu ametuandalia wapi?
Ndio. Peponi.
Asante sana.
Ndio.
Mungu anasema peponi huko tutapata malipo mazuri, si ni kweli?
Naam. Ndio.
Na tena pepo aliyoandaa Mwenyezi Mungu, Waislamu wanaingia na wake zao, si ni kweli?
Nimesikia hivyo pia.
Asante sana. Wakristo, si na nyinyi mnajitahidi kufanya fanya yenu yenu yenu, sio ya nani?
Ndio. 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 Ndio.
Riziki hajaelewa.
Naam.
Asante, si mnajitahidi hata nyinyi kufanya yenu.
Ndio. Fanya ya Mungu.
Hapo amechanuka, amesema hii sasa yenu sitaitikia. Mnafanya ya Mungu mkitaraji nini?
Ndio. Tunachotarajia. Namba nisomee Wathesalonike wa kwanza 2:12.
Haya, msomee Wathesalonike wa kwanza 2:12. Hicho ndio wanachotarajia baada ya maisha haya. Sasa hawa Wakristo na wao wanatarajia Wathesalonike wa pili 12. Hicho ndio wanachotarajia. Soma hiyo andiko,
Thesalonike wa kwanza 2:12.
wa pili 12. Aha,
Wa kwanza 2, yani Wakolosai.
itafute tu kwa taratibu.
Ndio shaipata 2:12 nasema, ili mwende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita nyinyi ili muingie katika ufalme wake na utukufu wake.
12. Aha, ndio. Ehe, ndio hiyo.
Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilosikia kwetu.
Ndio. Ehe, hebu rudia ile andiko kidogo, kuna mahali sijaelewa. Rudia tena.
Nasema 12, ili
Ndio. Kuna watu wanaambiwa ili muende, hatujatajiwa hao wanaokwenda ni wakina nani na wanaenda wapi, haijataja. Ili muende, ehe,
mwende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu
kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu. Ndio.
mwenye kuwaita nyinyi ili muingie katika ufalme wake na utukufu wake.
Ehe, kuna watu wanatakiwa waingie katika ufalme wake, hatujaambiwa hao watu ni wakina nani. Endelea. Ndiyo baba,
Kwa hiyo aya hiyo inatuambia ndio sisi ambao tunaamini Biblia.
inawaambia wakina nani? Hebu twende vizuri. Wewe si unaitwa Riziki, na wewe hutoi riziki, unapatiwa.
Naam. Naam. Ndio.
Kuna watu wanaahidiwa hapo kwamba wataingia, wakina nani?
Ndio. Ndio. Sisi tunaamini Biblia.
Imeandikwa nyinyi. Nyinyi nani?
Mwalimu, umetoa aya nyingi tu hapa na hakuna hata moja imetaja Waislamu.
Mimi.
Subiri.
Hebu mpe sasa sura ya 40 yake 40 Qur'ani.
Hakuna hata moja imetaja neno Waislamu.
Ukisikia nyinyi tunahoji hawa nyinyi ni wakina nani? Usijiingize kwenye chumba ambacho hujaandaliwa uingie huko. Hebu sura ya 40 yake 40. Siku hizi yani, subiri mwalimu wangu, wewe harusi hujaalikwa, hujaambiwa ingia katika harusi, huna kadi.
40:40 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Leo unatengeneza kachumbari kabisa na pilipili yako na ndizi na maembe, unasogelea mlango, unaulizwa ehe, kadi yako eh?
Sahani
Ah, mimi akwambia wewe maembe nenda kula uchochoroni huko. Hapa kuna waalikwa wakina nani hao? Soma haya.
40:40 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio anasema hajaona hata sehemu moja wametajwa Waislamu kwamba wanaingia peponi. Soma hiyo,
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye mema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
endelea. Ndio, maliza. Ehe, ndio. Naam, mpe sasa wakina nani hao?
Waislamu.
Asante. Nyinyi wakina nani?
Biblia imeadresiwa kwa Kristo na kila neno linalotumika katika Biblia inafunzwa kunatumika kufundisha. Na sasa imetuma kwetu sisi wa Kristo.
Lakini haki yake mpe. Wakisema sisi ni wakina nani? Taja ni wakina nani waliokusudiwa. Aya ya Qur'ani inasema Waislamu. Sasa unapotoa aya ya Biblia unajinasibisha na wewe eti sisi. Nani kawaambia nyinyi muingie peponi? Nani?
Kabla uendelee tu hapo mwalimu, swali tu kidogo kidogo kidogo.
Haya, nampisha Anwar.
Haya Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, takbir. Riziki, umesikia Kiswahili vizuri kabisa na umeelewa, na unachoulizwa umeulizwa na ukaelewa.
Naam. Ndio. Naelewa kabisa. Nikajibu vile nimeelewa.
Ehe, nyinyi kina nani mpaka sasa hivi hujajibu? Unatafuta jibu.
Mwalimu, sijatafuta jibu, nimesema, nimekupa jibu. Biblia iko address to us.
Wapi ngoja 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 kidogo.
Kila mtu ambaye anatenda mema. Mwalimu, ili uniokoe tu, ili tuokoe muda, swali tu kidogo ndio nielewe.
Riziki, tulia kidogo, tulia. Utaokoa muda kidogo, subiri.
Ndio nielewe tunachozungumza.
Nakuelewa vizuri.
Haya, sasa mwalimu, swali tu kidogo na hata sikubishi, acha tu niulize hii alafu endelee.
Ngoja kidogo basi. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Riziki,
Naam.
uliposema nyinyi ni kina nani, ulipoulizwa wakasema Biblia iko address to us.
Yes.
Sawa, us yani Christians, eh?
Si Christians, watu ambao wanatenda mema.
Wanaitwaje?
Ukitenda mema
Ukitenda mema na yeye ni mbaniani, subiri, ukitenda mema na yeye ni mbaniani.
na ufuate. Naam.
Ndio hivyo, si ndio?
Ukitenda mema na wewe hata tuseme hujui dini, lakini utende ambacho Mwenyezi Mungu anataka.
Ehe. Na wewe ni nani?
Kwa mfano mwalimu, wewe acha nikuulize tu, wewe ni Muislamu, sawa?
Hebu ngoja. 40 40, sikiliza kwanza.
Pole pole tu naenda hapo.
Mpe asome kwanza usikize. Ukitenda mema ukiwa nani, mpe asome. Qur'ani iko very specific. Sasa wewe ukiwa unatenda mema ukiwa nani? Sasa unashindwa kusema ukiwa Mkristo. Soma hiyo.
40:40 nasema afanyaye ubaya
Ehe. Sikiliza vizuri, afanyaye ubaya
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
mpe. Kwa ubaya Mwenyezi Mungu hakutaja dini. Akasema anayefanya ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Ndio.
Whether ita Muslim, whether ita Christian, awe mbaniani, mtu yeyote akitenda uovu au mabaya atalipwa sawa na mabaya yake. Hiyo ndo haki, sawa eh? Mpaendelee sasa. Inakuja sasa masala ya mema. Mema Mungu anasemaje?
na afanyaye wema
Na afanyaye wema akiwa sasa ni mwanaume au kisha ni nani?
akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Sharti imewekwa lazima awe Muislamu. Maana yake kama wewe si Muislamu, hiyo mema yako haitokusaidia huko mbele ya Mungu, utakuwa katika hasara. Basi ukitenda mema nawe ni awe ni mwanaume au Mkristo, sharti akawa yeye ni Muislamu. Endelea sasa.
basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Hao Waislamu, ehe, mpe. Unaona Qur'ani vile iko clear. Ukitenda mema uwe mwanaume uwe mwanamke, kwanza uwe nani?
Muislamu
Utaingia wapi?
peponi.
Nyinyi ni kina nani?
Mimi ni Mkristo.
Wapi nasema Mkristo akitenda mema anaenda peponi?
Wakristo hataki kwenda peponi.
Anaenda uzima wa milele wapi? Geuza geuza unavyotaka, nageuka na wewe. Nageuka mahali unageukia. Wanashauriana eh?
Hatushauriani.
Imekubana vizuri?
Haujanibana na kucheka tu.
Imekushika vizuri?
Hapana.
Bado eh? Wapi aya inasema ukiwa Mkristo ukatenda mema unaingia unapata uzima wa milele?
Nakupa andiko. Nakupa tu sasa hivi, usijali.
Unafanya research eh?
Sifanye research.
Pigia mchungaji simu, mpe next. Mpe boni, ampe, mpatie huyo bwana, he, huyo huyo.
Mwalimu kidogo Saumi nanilemea, wacha kizungu mwambie asitupige Kiswahili bwana.
Aongee Kiswahili. Haya, mpatie rafiki yangu.
Wewe alikula school fees. Kula school fees.
Oh, alikula school fees. Haya, sasa rafiki yangu unaitwa nani?
Evans.
Evans.
Yes sir.
Ulipata aya Ukristo dini?
What?
Tuliachana mimi na wewe juzi.
All right. Yes.
Unatafuta aya inasema Ukristo ni nini? Ni ukweli.
Kristo ni Oh.
Na Uislamu ni uongo.
All right.
Tuliachia hapo kama sijasahau.
Ah, yes.
Nikakwambia enda utafute.
Uliepa.
Nikakwambia enda utafute the word Christianity, the word Christianity ndani ya kitabu gani?
Okay. Yes. Biblia.
The word Ukristo ndani ya kitabu gani?
Bible.
Ulipata au bado unatafuta?
The word Ukristo haiko.
Oh.
Lakini.
Wakristo ni wa dini gani?
God, dini yao inaitwa Ukristo. Nisikize vizuri eh?
Correct. Yes.
Sasa ikiwa hiyo dini haikutajwa, maana yake wanafuata hewa.
Yeah.
Ushasikia hewa?
Wanafuata Yesu.
Upepo.
Wanafuata Yesu.
Nasema hivi, Wakristo dini yao inaitwa Ukristo.
Yeah. Correct.
Je, hiyo dini Ukristo imetajwa?
Sasa
Ngoja, imetajwa haikutajwa?
hakuna Ukristo.
Kwa hivyo hakuna dini inaitwa nini?
Iko.
Ha?
Iko.
Toa.
Iko.
Toa?
Now, so yeah, see, sasa unasema ni proof.
Ha? Sio so. Nasema hivi.
Is it about proving or is about just stating?
Nasema kuna dini inaitwa Ukristo.
Iko.
Hebu mtu ambaye dini yake ni Ukristo mkono juu. Oh, wako wengi. Haya, hiyo Ukristo toa kwenye Bible.
Sa kwa Biblia kuna Wakristo. Na Wakristo, tulia, tulia, tulia.
Nasema hivi, ngoja. Evans, ngoja kidogo.
Sasa nishakwambia hakuna Ukristo.
Evans. Usinizungushe kama gari ya miraa. Sijauliza, I don't have a problem with Christians.
Yale nikuuliza. All right.
Sina shida na Wakristo wako, sawa eh?
Correct. Yes.
Sasa wako na dini inaitwa Ukristo.
Yes.
Sasa hiyo dini yao ikikosekana ni kama abiria. Abiria wako wanaitwa wasafiri, sawa eh?
Yes. Correct. Yes.
Basi yao inaitwa Alma, sawa eh?
Yes.
Wanaingia ndani ya basi wakisafiri, sawa?
Correct.
Wakikosa basi kuna safari.
Hakuna.
Maana yake dini ni ile basi, wafuasi ni wale abiria, wanaingia ndani ya dini yao ambayo ni basi, wanafanyaje?
Yeah. Yeah. Dini
Wanasafiri, sawa eh?
okay.
Sasa nyinyi basi iko wapi aya Ukristo ndani ya Biblia?
Iko. Na so hakuna haya kwa Biblia.
So ni 100. Kwa hivyo basi hakuna, subiri, basi hakuna, lakini abiria wako.
Tulia. Hakuna Ukristo, lakini kuna correct.
Abiria wako, lakini basi hakuna.
Wako. Correct.
Hiyo safari itafika mahali?
So watatembea. Na si Waisraeli walitoka Egypt kwenda nini kwa mguu?
Anasema kwa hivyo nyinyi mnataka kufika pepo ya Mungu bila dini, mtembee.
No, tunaenda, ni Yesu anatupeleka.
Mnapiga mguu.
Tunaenda na Yesu.
Oh.
Correct.
Kwa hivyo Yesu amekuwa basi.
Yesu ndio basi yetu.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo Yesu ndo dini.
Yeah, Yesu ndio dini yetu sasa.
Sasa leta andiko, Yesu ni dini.
Sasa no, chill.
Anasema hivi, tunaenda na wewe unavyotaka.
And Romans
Umesema dini yako inaitwaje?
Ukristo. We are following Christ. And because, no, chill, relax.
Dini yako, ngoja. Dini yako inaitwaje?
Let me also explain. Now, we are Christians. Ukristo sasa. Now, Wakristo, Ukristo, watu ambao wako kwa dini ya Ukristo wanaitwa Wakristo. Now, what is more important to God? Is it human or religion?
Ati nini?
Ya maana kwa Mungu ni dini ama ni watu?
Ukiwa na dini, uko na mfumo wa maisha na njia ya kufika kwa Mungu.
Yeah.
Dini ambayo Yesu alikuwa anafundisha, njia ya kufika kwa Mungu Yesu alikuwa anafundisha, ambayo ni dini.
Yes, sasa. Yes. Yes.
Umenipata vizuri eh?
Dini gani?
Wewe ndio unafaa uniambie, mpe huyo.
Ndio nakuuliza, Yesu alifunza dini gani?
Mpe huyo Timotheo 4:1 Imprimanto. Soma hiyo.
Hapa ikifika usiseme school fees. Timotheo wa kwanza mwalimu 4:1 inasema aya na sharhi yao.
4:1. Inasemaje? Soma aya na usome sherhe.
Angalia baba hapa, sipoteze.
Angalia huko.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho anena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine,
nyakati za mwisho wengi
zamani, nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
wengine watajitenga na imani. Sasa sikiliza maelezo, commentary ya waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Nasema, yani wasomi wanasema katika siku za mwisho
Wanasemaje? Katika siku za mwisho watu wengi
watu wengi watamwasi Kristo
watamwasi Yesu.
na dini yake.
Mpe. Umesikia hiyo maneno?
Correct.
Watu wengi watamwasi Yesu na nini?
Yes. Na dini yake.
Na dini yake. Hiyo dini ya Yesu inaitwaje?
Ukristo.
Andiko.
Sasa we hakuna na, chill.
Ushahidi, ushahidi. Chila haikusaidii.
Soma Romans 10, Romans 10:9.
Riziki iko wapi kwanza? Umesema?
Warumi 10:9.
Nimekuuliza swali gani?
Na Warumi 10:9.
Nimekuuliza nini?
Nishakwambia hakuna Ukristo kwa Biblia.
Kwa hivyo dini ya Yesu, subiri kidogo.
So we don't want to beat the bush.
Kwa hivyo dini ya Yesu kwa mujibu wa Biblia, dini ambayo inaitwa Ukristo haikutajwa, sawa?
Yes. Wakristo.
Ukristo haikutajwa.
Correct.
Kwa hivyo hakuna dini ambayo inaitwa Ukristo ndani ya kitabu gani?
Biblia.
Kwa hivyo dini inayoitwa Ukristo kama haiko ndani ya Biblia, mlitoa wapi?
Yes. Watu wa Kristo wako kwa Biblia.
Sijauliza watu, nasema hivi.
No, sasa dini na who gives the name?
Hebu Evans nisikize, Evans nisikize.
Is it people or
Sisi kuna aya inataja Waislamu ndani ya Qur'ani, inataja Wakristo, inataja Wayahudi, na pia vile vile kuna aya inataja Uislamu kuwa ni dini.
correct? Correct. All right. All right.
Uislamu kuwa ni dini, sawa eh?
Sasa.
Kwa hivyo dini yetu ishatajwa, yenu haikutajwa, sawa eh?
Yes. All right. Yes.
Dini inayoitwa Ukristo kwenye Bible haikutajwa.
All right.
Swali, mulitoa wapi?
So, ndakujibu ama soma Romans 10:9.
Jibu. Ni kama Wakenya na hakuna Kenya.
Warumi
Ita make sense? Eh? Useme sisi ni Wakenya na hakuna Kenya. Wao ni Wakristo lakini Ukristo kama dini hakuna. Sasa swali, mlitoa wapi kitu ambaye hata haiko? How can you be in a religion which is not yet mentioned?
inasema, Warumi
Maybe kuje wahi baadaye. Kwa ile wahi tulionayo ya Nabii Isa, Nabii Musa, Ibrahim, Muhammad alayhi salatu wasalam, hakuna mahali walisema Ukristo ni dini.
hata kwa gazeti
Sasa labda kama kuna wanasubiri nabii mwingine, hebu mpe. Kuna nabii mnasubiri anakuja?
Soma Biblia.
Itasomwa tu. Kuna nabii mnasubiri?
Jesus was the final.
Jesus was the final, eh?
Correct.
Okay. Final messenger. Na haku final messenger aliyetoka kwa Mungu.
Final. Yeah. Yes.
Huyo ndo final, sawa eh?
Ni Mungu kwanza. Yeah. He's the son of God.
Ndo ametoka kwa nani?
Kwa Mungu huyo.
Huyo ndo wa mwisho, sawa? Na hakutaja Ukristo.
Alright. Yeah, kabisa.
Hakutaja kabisa.
Hakutaja. Yes.
Nyinyi mlitoa wapi?
Sisi ni Wakristo.
Mlitoa wapi Ukristo?
Tulipewa hiyo jina.
Sio na nani?
Soma Acts, ni Acts 10:26 ama acha Acts 11:26.
Mlipewa na nani? Nani aliwapatia hiyo jina?
Acts 11:26.
Mpe asome 11:26.
Matendo ya Mitume.
Mpe asome.
hii Warumi ni wache, hii Warumi ni wache.
Wacha Warumi. Warumi imebounce. Soma Acts 11:26. Na huyo Riziki anatafuta andiko eh?
Labda ana shughuli shughuli huko chini pale kule.
Alikuwa anafanya research, sasa ameenda kupiga simu. Swali imekuwa nzito.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26 inasema hivi, kitabu kisichokuwa na bismillah,
Inasemaje? Wala haitakuwa nayo ehe.
inasema hivi mwalimu wangu, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Naam. Ehe. Akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi wa
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Paulo wapi? Antiokia. Mpe. Kwa hivyo mara ya kwanza inapatikana jina ya kuitwa Wakristo wapi?
Yes. Antiochia.
Yesu ameondoka miaka ngapi? 12.
Mbinguni ama Yes, correct.
After Jesus ameondoka 30 years Yesu ameondoka, akatokea mtu anaitwa Paulo, akatafutana na mtu anaitwa Barnaba, wakafika mahali inaitwa Antioch ambaye ni Europe.
Correct. Yes, sir. Uh-huh. Mm-hmm.
Nisikize vizuri eh?
Yep.
Wakafika Antiochia, wakatengeneza kanisa, wakatengeneza wanafunzi.
Mm. Yes. Yes.
Wanafunzi waliopatikana mara ya kwanza, for the first time, wakaitwa nani?
Mm-hmm. Yes. Wakristo.
Kwa hivyo jina wa Kristo imekuja baada ya nani?
Baada ya Yesu.
Kumbe Yesu mwenyewe pia hajui jina inaitwaje?
Ati?
Jina inaitwaje?
Anajua watu.
Nani aliwaita? Sasa mpe asome ufafanuzi.
Tulia.
Mpe amalize, baada hajamaliza.
Na all right.
Maliza hiyo ya imprimanto. Soma hiyo ya Matendo ya Mitume 11:26. Soma na ufafanuzi pia. Tumepata kumbe hii ni bid'a. 30 years after Jesus ame ascend, ameenda kwa Mungu. Sasa inatengenezwa kitu for the first time Europe huko inatengenezwa tengenezwa. Haya, nyinyi mnaitwa Wakristo.
Maelezo mwalimu,
Inapatikana for the first time. Yesu hajui, manabii hawajui. Sasa nyinyi mnakuja kujivunia jina iliyotengenezwa Antiochia Europe. Ilitengenezwa na nani? Sasa sikiliza rafiki yangu.
inasema mwalimu, Wakristo,
Ehe. Mpe aone, muonyeshe, muonyeshe. Muonyeshe. Soma.
inasema mwalimu,
Angalia vizuri, achana simu. Angalia vizuri hapo. Asisome vitu.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo, ehe, maana yake ni wafuasi wa Kristo. Hawajaeleza ni Kristo yupi. Endelea.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia.
Hilo ni Jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia.
Yani aka
Mpe. Kumbe wapagani wa Antiokia waliwapangia jina ya kuwaita nani?
Yes sir. Wakristo.
Kumbe Wakristo mliitwa hiyo jina si na Yesu bali na nani?
Watu wa Antiochia.
Ambao wanaitwaje? Wanaitwaje? Mpe arudie.
Okay, pagans.
Pagans.
Yes.
Kwa hivyo hiyo jina hukupewa na Mungu, ulipewa na nani?
Pagans.
Jina uliopewa na pagan, na wewe unakuwa nani?
What?
Na wewe unakuwa nani?
Sina kwa Mkristo.
Unakuwa Mkristo ambaye jina Mkristo ulipewa na nani?
Na pagan.
Kwa hivyo na wewe ni nani?
Mkristo.
Mkristo ambaye ni mpe 3:17 wa Galatia.
Mkristo. Mfuata Yesu. Hai wewe. No, chill.
Mpe asome hiyo imprimanto.
Hata nikuulize swali. Na hata nikuulize swali.
3:17 wa Galatia. Uliza.
Mkenya akipea Msomali jina wanafunzi, hiyo ni kwa mfano.
Ama waite waria.
Ama Woria. Mkenya amepea wa Somali Woria, Warges, sisi tunawaita Warges.
Waria. Kwa hivyo hiyo jina inaitwa ni jina ya subiri, ngoja nikuweke sawa.
Now, sasa hiyo yes.
Ikiwa Mkenya amemwona Msomali akampatia jina Waria, hiyo jina itakuwa imepeanwa na nani?
Correct. Yes. Na Mkenya.
Na Mkenya. Kwa hivyo ni jina la Kikenya. Subiri, ni jina la Kikenya.
Tulia, yeah, correct. All right.
Kwa hivyo nyinyi neno Wakristo mlipewa na nani?
Tulia.
Wapagani. Kwa hivyo hiyo jina Wakristo ni jina la kipagani.
Acha ni explain bana. Sijauliza swali yangu, wewe unaniulizia.
Unanielewa?
Umeona? Nakuuliza, Mkenya akikutana na Moha, Mkenya akutane na Msomali. Na Mkenya aite Msomali Warges.
Waria.
Sasa yeah, sisi tunaita Warges, Shena.
Warges. Warges sawa.
Sasa hiyo jina ni mimi nimempea Warges.
Wewe ndio umempea. Kwa hivyo
Inamaanisha ati sasa Moha ataacha kuwa Msomali akuwe Mkenya.
ni Msomali lakini ana jina la Kikenya.
Correct.
Sawa.
Sasa hiyo ina change. How does that change?
Subiri tu apply sasa kwa Wakristo, tu apply kwa Wakristo. Wapagani wamekuita Mkristo, sawa?
Yes, sir.
Wamekupa jina Mkristo.
Yes.
Kwa hivyo kuitwa jina la Mkristo ni jina la kipagani.
All right. Haya.
Ni jina la kipagani.
Kipagani. Yes.
Sasa ikiwa ni jina la kipagani, je, utakuwa mpagani au hauwi mpagani? Biblia ieleze.
Siwezi kuwa mpagani.
Mpe aiseme sasa. Wewe umesema hawezi kuwa nani?
Ile mpagani.
Na mimi nasema subiri.
I am a believer in Christ.
Na mimi niseme labda wanakuwa sawa? Ni Biblia iseme, sawa?
All right. All right.
Wacha Biblia iseme, mpe akusomee 3:17 maelezo.
Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli.
Mungu muonyeshe, muonyeshe, muonyeshe.
Anaona mwalimu.
Ona hapa, angalia rafiki yangu. Hiyo ni commentary unaonyeshwa na wale walioongozwa na Roho Mtakatifu. Wanasemaje?
Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli
Ehe. Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli.
bila kuwadai kushika Torati.
Ehe. Ehe.
Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Torati.
Wayahudi, endelea.
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
Kwa hivyo ati nini? Ehe.
Walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
Mpe. Wayahudi walitaka kuwashurutisha Wakristo wa kumbe ukiwa Mkristo wewe ni nani?
Wapagani. No, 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 ni pagan according to who?
According to Biblia.
According to Yuda. Sasa, according to Judaism, we Christian are pagans.
Sawa? Sawa.
Hiyo si jina ya Mungu.
Okay.
According to God, we believe in Jesus.
Na Yesu, subiri kidogo. According to the Jew, Wayahudi, subiri kidogo, subiri.
We usipoteze watu bana.
According to the Jew, Wayahudi wanajua nyinyi ni kina nani?
Yes. Yes. Pagan.
Yesu, subiri, subiri, subiri.
Kwa nini? Tulia, tulia, ni kwa nini?
Kwa nini tunakuja? Ngoja kidogo, ngoja, ngoja.
The question is why?
Subiri kidogo. Yesu alikuwa Myahudi?
Yeah, alikuwa Myahudi.
Kwa hivyo according kwa kabila la Yesu, wewe ni nani?
Mimi ni pagan.
Kwa hivyo Yesu tukimuuliza Mkristo ni nani, atasema ni nani?
Mimi nafuata Yesu.
Yesu anasema wewe ni nani?
Mimi nafuata Yesu.
Yesu ambaye sawa, Yesu ambaye ni Myahudi, sawa?
Yesu alisema mnifate mimi.
Yesu ambaye ni Myahudi, sawa?
Jamaa bana anapoteza watu.
Yesu ni Myahudi, si nasema hivi, Yesu ni Myahudi, si Myahudi?
Hawezi mpoteza bro. Yeah. Ni Myahudi.
Yesu ambaye ni Myahudi, Yesu ambaye ni Myahudi na Wayahudi kwa jumla wanawaita Wakristo, wanawajua kuwa ni.
Alikuwa Myahudi, yes. Correct. Yes. Wapagani.
Kwa hivyo Yesu akikuona anakuita nani?
Anaita Mkristo.
Mpagani, sawa?
Tulia, nitoe verse.
Sasa subiri.
Biblia, Yesu alisema nabii hakubaliwi kwao.
Haya, sawa.
Sasa, so even the Jews denied Christ.
Haya.
So kama Wayahudi walimkataa Yesu, huwezi niambia anything.
Haya, tulia. Rafiki yangu. Rafiki yangu.
Yes sir.
Yesu, subiri kidogo, nikuweke sawa, nisikize kidogo.
So, soma Romans 10:9 kwanza. Nipe verse.
Yesu hajawahi kuwaita nyinyi Wakristo kitu ya kwanza.
Ni mapagani ndo wamewaita hiyo jina.
Yes.
Na subiri, why?
Why? Kwa nini? Swali ni kwa nini?
Sawa, why tutakuja, nisikize.
Yeah, no, you need to ask why first before you continue.
Haya, sawa, tutakuja.
Yes.
Jina yote ambayo imeletwa na wapagani sio la Mungu, ni la wapagani.
Iko na sababu. Lakini iko na sababu.
Sawa, sababu iko sawa, eh?
Yes. Yes, sir.
Sasa tuje kwa Yesu. Yesu hajawahi kuwaita kuweni wa Kristo.
Yes.
Pili, Ukristo haikutajwa na Mungu.
Lakini kuna okay, sawa.
Mungu hakutaja mahali popote Ukristo, wala hakuna mahali Mungu aliwaambia muwe wa Kristo, hakuna.
Correct. Oh, correct.
Kwa hivyo Mungu na Yesu wako mbali na business inayoitwa Ukristo na Wakristo, wako mbali kabisa, kwa sababu 3:52 baruani, sikiliza Qurani, mpe akusomee usikilize hiyo Qurani.
100%. Kwa nini? Kwa nini? Qurani ama Biblia?
Mimi si Muislamu wewe? Kwani mimi nasema mimi ni Muislamu, nikijibu najibu kulingana na Uislamu, kwa sababu mimi ni Muislamu.
Sasa mbona unatumia Biblia? You just use the Bible. Just
Nishakujibu kulingana na Ukristo kwamba kulingana na Ukristo the word Ukristo hakuna kwa Bible. Sasa nakuja kulingana na Uislamu. Sasa soma hiyo 52.
3 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Angalia hiyo Qurani. Evans, ushaiona Qurani? Ushawaiona? Hujawaiona eh? Hebu mpe. Oh, unayo eh? Haya. Mpe. Ushaisoma? Patie hebu. Hiyo Qurani ushasoma?
Lakini
Umefika page ngapi?
si yote, si yote.
Oh, umesoma kiasi.
Yes, lakini so far yenye nimesoma tu rada chafu.
Sasa ati nini? Ati sofa umesoma nini? Sijakusikia. Amesemaje?
rada chafu.
Rada chafu eh? Ati Joe hii sofa ile amesoma rada chafu. Maana yake imemconfuse, hajaelewa hii maneno. Hiyo mpaka uje madrasa utaelewa. Soma sasa muonyeshe aone.
Inasema mwalimu,
Ehe. Isa ni Yesu.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema,
Yesu alipohisi kati yao pana ukafiri alisema, angalia hiyo maneno vizuri.
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Nani anawauliza nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Anawauliza Wayahudi.
Wanafunzi wake wakasema,
Mpe. Huyu ni Yesu anawauliza Wayahudi, nani ni wasaidizi wangu wa kutangaza dini ya Mungu?
All right. All right.
Nani wakasema?
Wanafunzi wake
Wanafunzi wa nani?
wa Yesu,
Mpe aendelee. Walisemaje? Ehe.
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
Wakasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Mpe. Ya pili wanasema wamemwamini nani?
Mwenyezi Mungu wa Yesu.
Wanafunzi wa nani? Mpe aendelee.
na shuhudia
Shuhudia wewe Yesu ya kwamba sisi hakika,
kwamba sisi hakika ni Waislamu, Waislamu, Waislamu.
ehe, ati Wakristo. Mpe. Wanafunzi wanamwambia Yesu, shuhudia wewe Yesu hakika kwa kuwa umetufundisha sisi ni kina nani?
Yes. Waislamu.
Kumbe wanafunzi wa Yesu wao Yesu amewafundisha wakawa nani?
What?
Wakawa nani?
Kwa Quran?
Kwa Qur'ani.
Waislamu.
Wanafunzi wa Yesu ni Waislamu.
Kwa Qurani ni Waislamu. Yes.
Umeelewa vizuri?
Correct. Now, so it's my time now.
Lakini wale ambao sio wanafunzi wa Yesu, nisikize, wale ambao si wanafunzi wa Yesu waliokuja miaka 30 baada ya Yesu waliitwa Wakristo na kina nani?
Yes. Correct. Ati wale wenye si wanafunzi.
Si wanafunzi wa Yesu.
No, wakupewa jina.
Si ilikuwa ni Paulo na Barnaba?
No.
Paulo alikuwa mwanafunzi wa Yesu?
Alikuwa ni mtumishi wa Yesu. Yes. He said, I've been called by Christ.
Subiri kidogo. Yesu alikuwa na wanafunzi ngapi?
Now, soma Romans 1:12.
Ngoja, wanafunzi wangapi Yesu alikuwa nayo? Paulo alikuwa ndani?
Zi.
Kwa hivyo si mwanafunzi wa nani?
Kuna tofauti ya mtumishi na mwanafunzi.
Haya, sawa.
Yes.
Yesu, kwa hivyo Yesu, Paulo ni mtumishi wa Yesu.
An apostle of Christ. Yes, mtumwa wake kwanza.
Haya.
Yes.
Kwa habari za Yesu, injili zake ni ngapi?
Injili hapa hivi kwa Bible 4.
Mathayo, Marko, Luka na Yohana, sawa?
Mark, John and John. Yes.
Katika hizo injili nne ya Yesu, kuna mahali alisema Paulo ni mtumishi wangu?
Yes. Hakuna Paulo hapo.
Kwa hivyo Paulo amejifanya mtumishi wa nani?
Yesu amemfanya kuwa mtumishi wake.
Kuna mahali Yesu alisema Paulo ni mtumishi wangu?
Kwa Biblia,
Kwa injili nne. Nasema hivi, Yesu habari zake, nisikize kidogo, subiri kidogo.
so Paulo was not one of the disciples.
Nasema hivi, injili ya Yesu nne, kuna mahala popote Yesu alisema Paulo ni mtumishi wangu?
Yes, yes. Hakuna.
Kwa hivyo Paulo si mtumishi wa nani?
Kulingana na According to what?
Na Injili? According to the gospel, four gospels.
No, check it. No, no, the four gospel.
Subiri. According to the
Now listen to me also.
Evans, I will listen to you.
But you do not give me time.
According to the four gospels, according kwa hivyo in the four gospel, hebu nisikize basi nimalize.
Yeah. There is no Paul. There is no Paul in the four gospel. So you cannot mention him.
According to the four gospels, Paul is not a servant of whom?
Yes. It is nowhere in the four gospel.
Hakuna, sawa eh?
Yes, not about the servanthood, about the presence.
Kwa hivyo katika Injili nne ya Yesu, Paulo haonekani wala si mtumishi wa Yesu kulingana na Injili.
Paulo hayuko kabisa. Kwa injili hayuko, si kulingana na injili.
Haya, kulingana na Injili nne, kwa Injili hayuko na hakuna mahali nasema ni mtumishi wa Yesu, hakuna kwa Injili.
Kwa injili hayuko. Yes. Kwa injili, yes, yes.
Ukimaliza Injili, zile vitu ambavyo vinadai Paulo ni mtumishi wa Mungu, nani kaandika?
Correct. Luka.
Nani kaandika?
Luke.
Luka ndo ameandika.
Yeah, Luke aliandika Acts. Na Paul ako kwa Acts.
Ngoja kidogo. Nani aliandika Acts?
Luke.
Okay, Luka alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Z.
Kwa hivyo kulingana na wanafunzi wa Yesu hawajawahi kutestify ndani ya Injili.
Yes. No, iko kwa Peter.
Nisikize, ndani ya Injili. Haya, sawa. Kwa hiyo Injili Paulo haonekani, Luka haonekani.
Yes. Correct. 100%.
After Paulo na Luka hawaonekani, ikaandikwa vitabu baada ya Yesu kuondoka.
Yes.
Ya kwanza inaitwa Matendo, ya pili inaitwa Wakorinto, Warumi, sijui Wagalatia.
Yes. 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 Yes.
Hizo zote ni waraka za Paulo na Luka, sawa?
Pia kuna ya Peter, kuna ya John, kuna ya James.
Yapita pia. Haya, sawa. Haya, tulia.
Yes, sir.
Sasa kutokana na Paulo mwenyewe kwa waraka zake tunaona anasema yeye ni mtumishi, sawa?
Yes. Yes. Yes, sir.
Anajishuhudia mwenyewe, anajishuhudia mwenyewe, mwenyewe ndo anajishuhudia.
A born servant of Christ. And yes. Yes.
Yesu hakumshuhudia.
Yes, kulingana na hapo.
Haya, mpe Paulo.
Lakini kulingana na Acts, kulingana na Matendo, Paulo ako na ni mtumishi wa Mungu.
Subiri kwanza.
Yes.
Na Acts ni injili ya Yesu
No, Acts was written by Luke, and Luke wrote the gospel of Christ.
na Luke si mwanafunzi wa Yesu.
Sasa, yes sir. Yeah.
Ah, sawa, mpe huyo, mpe huyo.
Now Biblia inasema that anything is true when it has been with two or three witnesses. Now Yesu akona four witnesses: Luke, Mark, John and Matthew. And Luke being one of the witnesses, he wrote about Paul in the book of Acts.
Haya, sawa. Kwa hivyo ngoja subiri.
And that's why I believe Paul.
Luka alikuwa ni witness.
Yes, he was one of the witnesses.
Ushahidi?
Ameandika hapa Luke 1.
Ah, ngoja mpe asome Luke 1:1.
Luke 1.
Iseme ni ushahidi. Soma hiyo.
Luka 1:1 inasema
Inasemaje?
ngapi?
Luka 1:1 soma.
Anabadilisha mwalimu.
Ah, soma hiyo Luka 1:1, asibadilishe.
Inasema mwalimu, Luka 1:1,
Anaona kuna kiboko hapa, nataka kutoroka. Hapa hamna kutoroka.
kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga
Ehe. Unasikia hiyo maneno? Watu wengi walitia mikono kutunga.
kwa taratibu.
Mpe twende polepole. Watu wengi walitia mkono kufanya nini?
Kutunga kwa taratibu.
Nini maana ya kutunga?
Ku create.
Kucreate.
Yes, to make.
Kutunga maana kutunga, usiniletee kizungu, nimeuliza Kiswahili maana yake nini?
Yes. Maana yake ni kama kuunda basi.
Kubuni.
Kubuni, correct.
Kubuni.
Innovate.
Kuinnovate, kubuni.
Yes, correct.
Kwa hivyo haya ambayo unadai ni Injili,
No, kubuni ni kuinnovate.
kubuni, nasema hivi ngoja kidogo.
Kutunga ni art. Yes. Sijui Kiswahili, usinipoteze.
Kutunga ni kubuni. Ukiambiwa tunga insha, maana yake buni insha. Sawa?
Yes.
Ushaiambiwa tunga insha?
Yeah, correct. Tunga ni kuandika.
Hapana.
Yes. Kutunga ni kuandika.
Nasema
Tunga insha inamaanisha andika.
sio andika.
Ni nini?
Nasema hivi, ngoja kidogo.
Ukiambiwa tunga insha inamaanisha nini?
Unatunga kwa akili yako, unabuni, kisha ndo baadaye unafanyaje?
Yes. Yes. Naandika.
Naandika. Sawa?
Na pia kuna ya research.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Kwanza unaanza kwa kutunga. You create, una innovate kutoka kwa akili yako.
Yeah. Yes, you can. Yes. Yes.
Mungu hahusiki.
That is an insha.
Subiri kidogo.
Yes.
Mungu hahusiki, mwalimu hahusiki.
Uh-huh. Yes.
Ni wewe na akili zako.
Correct.
Unatengeneza akili, unatengeneza maneno, unayanyorosha.
Yeah, kama ni mimi kwa akili yangu. Yes.
Sawa eh?
Yes.
Tunaelewana vizuri sana eh?
Correct.
Vile itatengenezwa chapati 1000, sawa?
Chana huyo.
Sawa eh? Unanisikia vizuri?
Sema huyo hapo.
Unatengeneza maneno vizuri. Ikishaingia sasa unatengeneza maneno niliyobuni mimi mwenyewe, niliyoitunga, kisha nikaandika, inakuwa ya Mungu.
Uh-huh. Yes. No, chill.
Kwa university, chill, tulia.
Nasema hivi, sio university.
Kwa university tunaambiwa write ama do a research and write an essay. Sawa? So hii essay ni wewe unatunga, lakini it's based on facts.
Sawa?
Sasa so kuna aina mbili.
Lakini
Kuna ya kubuni, like you want to just write an imaginative story. Unatunga story yako.
nasema hivi, hata hiyo ya research, ngoja, hata hiyo ya research, ngoja, umefanya research, ukatunga, ukaandika, itakuwa ni ya Mungu ama ni yako?
Na pia kuna ile ya real thing. Autobiography. Yes. Yes. Na itakuwa ni yangu based on fact.
On facts.
Yes.
Sio ya nani?
Yeah. Si ya Mungu aje.
Sio ya Mungu.
Kama siandiki ya Mungu, si ya Mungu.
Sio ya Mungu, kwa sababu Mungu hajakufunulia. Ni wewe umetunga ukaandika, umefanya your own research.
Ehe. Yeah, that is based on fact. And if it is fact, chill, chill.
Sawa, eh? Kwa hivyo Luka na yeye,
And if it is fact, even God knows that it is fact. The fact that God has not given
ngoja.
Darwin alitunga vitu zake is not fact.
me to write, but nikiandika, wewe unaitwa nani?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwani fact, ngoja kidogo.
Hata nitumie Moha. Nikisema Moha alikuwa anachukua picha hapa hivi.
Mpe huyo.
That remains a fact even if God has not told me, and God knows.
Mpe amalize. Mpatie. Mpe amalize andiko. Ati ni fact. Kitu inatungwa itakuwaje fact, rafiki yangu? Soma hiyo.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno.
Ehe. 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 Walivyo. Ehe. Ehe. Mpe. Kama walivyotuhadithia wale mashahidi.
Yeah, walio correct.
Kwa hivyo yeye sio shahidi, sio witness, lakini wale witnesses ndo walimuhadithia.
Yes, which makes him witness.
Sawa, eh? Yeye sio witness.
Yeah.
Kwa hivyo Luka si witness.
Wataliandika.
Aliandika, lakini hebu kidogo, ngoja kidogo.
Which makes him witness. Kwani wewe?
Ngoja, wewe sasa hii ukinielezea hadithi, ukaniambia hii hadithi ni kulingana na Injili, subiri kidogo.
Yes. Hata nikubali basi.
Ukanielezea na wewe ndo witness.
Ehe.
Mimi nikakusikiza wewe ambaye ni witness.
Yes.
Ukanielezea story.
Yes.
Mimi nikakaa sasa, nikafanya research zangu, yako na yangu nikayachanganya, nikatunga story mzuri nikaandika.
Yes. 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 Correct.
Nitakuwa witness?
Utakuwa witness in what I've said.
Sio witness.
No, you are not a first hand witness.
Mimi sio witness. I'm not a witness.
Kotini unaweza tumika kama mshahidi, si ni ukweli?
Sio mshahidi. Mimi natumika, nisikize kidogo, natumika kotini kama mwandishi aliyeandika vitu aliyoisikia kwa wale walioiona ile habari.
Yeah. Correct.
Mimi sio yule niliyoiona.
All right.
Umenipata vizuri? Mfano, nyumba imechomeka, kuna watu walienda wakaona, mwanahabari hakufika aone, anatafuta wale walioona hiyo accident, anawauliza, kisha anaenda na report.
Yes, sir. Yes. Correct. Yes. Yes.
Inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa nini?
Uongo.
Uongo, kwa sababu yeye si nani?
Yes. Si wa kwanza.
Sio witness, sio first witness, sawa eh?
Yeah, si first witness. Correct, correct.
The same Luka pia sio witness, sio katika wanafunzi, hakuwa wakati wa Yesu.
Okay. Yes, sir.
Alienda akatafuta watu walioisikia, walioiona, akachukua habari yao.
Yes. Yes.
Hakuandika straight, alifanya pia research yake, akaongeza, akaandika.
Correct. Yes.
Inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa nini?
Uongo.
Umenipata vizuri sasa?
Yeah, nimekupata.
Kwa hivyo hii injili inaweza kuwa kweli ama inaweza kuwa nini?
Uongo.
Tunaelewana vizuri kabisa?
Yes. Yeah. And that is why we have faith.
Oh. Okay.
Sasa, yes.
Sasa nikuulize swali sasa. Ikiwa hii injili ni probable, inaweza kuwa ukweli, inaweza kuwa uongo.
Yes. Yes.
Utajuaje ya kweli, utajuaje ya uongo?
Biblia inasema he who have faith on things that he has not seen will be blessed.
Sijauliza faith, nauliza hivi.
Yeah, sasa ni faith.
How do you differentiate between something ambayo ni uongo na something ambayo ni kweli, na yote imechanganywa, imeandikwa?
Yeah.
Wewe inafaa utofautishe ukweli na uongo.
Yes.
Inaweza kuwa either of it.
Yes, correct.
Hiyo story inaweza kuwa ya kweli, inaweza kuwa ya uongo.
Ama uongo. True.
Wewe utajuaje hii story ni ya kweli, ni ya uongo?
Ndaangalia evidence.
Evidence.
Yes.
Haya, evidence. Subiri sasa.
So yes.
Mfano Yohana 3:16. Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa lini?
Yes. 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 Wa milele.
Hiyo ni story ameandika nani?
Yohana.
Yohana.
Yes.
Je, unayo evidence kutoka kwa other writers same story ya kusema hapo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe?
Yes.
Uko nayo?
Yeah, iko.
Iko eh?
Yes.
Toa andiko 3:16 Yohana ndani ya Luka. Leta.
No, you want the same verse. You want the same one.
Same wordings ndio iwe evidence.
Sasa, no, sasa hiyo ni kupotea.
Nasema ngoja kidogo. Ngoja kutafuta, ngoja kidogo.
Yeah, chill, no, chill.
Kutafuta ushahidi, nisikize kidogo.
Yes.
Maybe you don't know how to prove something wrong.
No, you're the one who doesn't know.
Nisikize vizuri, maybe you don't know.
All right.
Nikisikia mtu amesema hivi na niko na other three writers of the same story, Nataka hii story aliyoiandika ya kusema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yes. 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 Correct. Correct. Yes.
The other writers pia wa quote story hiyo kwa sababu sio ya kwake, ameitoa kwa the source, sawa eh?
Correct. Correct. Yes. Yes, yes.
Na source ni ngapi?
Moja.
Ni moja. Kwa kuwa source ni moja, wordings
Which source first of all?
source ni Yesu. Yesu si alikuwa anaishi duniani anahubiri, si ile anahubiri injili yake inaandikwa, si inaandikwa?
Yes. Haikuwa inaandikwa hiyo time.
Haikuwa inaandikwa hiyo time, but wale waliomsikia Yesu, kama sisi mfano waliomsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakuja wanasema Mtume amesema kadha wa kadha, inaandikwa.
Yes. Yes. Walisema. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Huyu naye anasema Mtume alisema kadha wa kadha.
Yes.
Watu wanne watano wakikubaliana kuwa Mtume alisema hivi na tulisikia, inaitwa mutafaqun alayhi, si ndivyo eh?
Yes. Yes. Yes.
Wamekubaliana, si ndivyo eh?
Yes, sir.
Hiyo maneno ya Yohana, kuna mwingine aliyekubaliana na yeye akaandika the same, yuko mwingine same wordings.
The same wording. No, same wording hakuna.
Kwa hivyo kama sikize basi nimalize, ngoja nimalize, subiri kidogo.
No, chill. That is being very narrow. That is being very shallow.
Kama the same wordings, subiri kidogo, subiri nimalize.
Let me ask you a question. Yes.
Kama the same wordings hakuna, kwa hivyo hiyo maneno ni yake,
Yes. No, yeah, ni yake.
sio ya nani?
No, zi. Let me hata nikuulize swali. Wewe unaitwa mwalimu nani?
Anwari.
Unaitwa mwalimu Manuel. Na Moha ni rafiki yangu, nitamtumia mpaka siku ya mwisho. Lazima ataokoka huyo. Now, wewe ukiniambia huyu ataokoka 100%.
Ati nitaokoka. Na wewe uliokoka?
Haya, wewe ukiniambia ati hii mic ni ya black, ni ya red, ni ya black iko na red, ni wireless. Sasa alafu nende niulize Moha aniambie hii mic iko na sauti, ni ya black. Sasa inamaanisha Moha ni muongo? Doesn't mean that Moha, it's not a must that wordings be the same.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Wewe umesema mic ni ya nini?
Ya black iko na sauti.
Iko na sauti. Na yeye akasemaje?
Yes. Wewe umesema mic ni ya black, iko na red na iko na ni wireless.
Sauti. Na ni wireless.
Yeye ameniambia hii mic ni black sasa na iko na sauti.
Okay, yote subiri kidogo.
End of information.
Ngoja, ngoja. End of the information.
Sasa nikikuja wewe unataka niseme Moha ni muongo juu umetumia tofauti.
Subiri kidogo, subiri. Subiri kidogo, subiri, subiri kidogo. End of the information ikipelekwa kotini, huyu anasema red, black, white.
Yes. Yes. Yes.
Huyu anasema blue, green, yellow.
No, not blue, green, yellow.
Ngoja kidogo, nasema zinatofautiana statement.
Yes. No.
Statement ambazo zinatofautiana ikipelekwa kotini, washahidi tofauti.
Yes. Yes.
They differentiate on narrating the story.
Yes. No, not they differentiate.
Nisikize kidogo. Hebu ngoja kidogo, usinizungushe.
They misinformation.
Ngoja kidogo, usinizungushe. Wewe ndio ulisema, huyu alisema black and red and wireless.
Black, red, wireless.
Subiri, wireless. Huyu mwingine
Correct. Black and has loud voice.
and loud voice.
Yes.
Ikipelekwa hizo mashahidi mawili ambazo hazifanani, they are not similar.
Yes. Yes. Yes.
Supreme Court imepelekwa, kwa kuwa hazifanani, huyu jaji atasema kuna gap ya information, kuna information haijakamilika, na kama information haijakamilika there's something missing, na kama kuna something ni missing, story yote anaita null and
Yes, sir. Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Yes. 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 Uh-huh. No, sio hivyo. Bro, ushaifanya law kweli?
nini ingine. Ushahidi kama haijakamilika, ngoja ngoja kidogo,
Tulia. Moha anaongelea nini? Na hata nikuulize. What is Moha talking about?
ni wild goose, subiri kidogo, subiri,
Tulia, tulia. Moha anaongelea nini? Moha anaongelea mic.
mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo Mike ataongelea baadaye, sio saa hii.
Sasa Moha anaongelea mic. Wewe.
Nasema hivi, ikiwa wale walioripoti story wote wanatofautiana, they are not of the same story, kila mmoja anaeleza mambo yake. Hiyo maneno ikipelekwa kotini, ushahidi unakuwa unatosheleza au utoshelezi, inatupiliwa mbali. Kwa hivyo kuanzia saa hii ujue hizo gospels za Yesu ni null and void, ni wild goose. Wild goose chase ni kuzungushana tu, story pauko pakawa. Waislamu takbir! Hebu Waislamu mkono juu, mkono juu. Wakristo wanaompenda Mungu. Unainua mpaka miguu juu. Haya, Wakristo wanapenda Mungu. Wako wengi. Haya, tulia. Kuna bwana anataka kuwa Muislamu. Kuna bwana anataka kuwa Muislamu. Nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu? Ako tayari kujiunga na Uislamu? Who is ready? Apart from him, who else? Kuna mtu anataka kujiunga na Uislamu. Nani mwingine yuko tayari kuingia katika Uislamu? This is the time. Kama umependa Uislamu, usipoteze muda, ingia saa hii. Nani yuko tayari kuwa Muislamu? Mkono juu.
Mkono juu. Nani yuko tayari kuwa Muislamu? Who is ready to be a Muslim? Usiogope. Kama umependa Uislamu unaogopa aje? Eh? Haya, Wakristo mkono juu. Wakristo. Haya, rafiki yangu, habari yako? Ungependa kuwa Muislamu? Ati nini?
Hapana.
Sio sahi? Lini?
Hakuna.
Akwahanda saki ya Mungu, mtihani. Silimu ndugu yangu. Anasema hapana, sio sahi. Rafiki yangu silimu ufunge saumu. Kuna rafiki yangu hapa ameinua mkono juu. Kaka, habari yako? Ungependa kujoin Islam? Wewe. Ungependa kujiunga na Uislamu? Ati nini? Anasikiza anasema hapana. Haya, huyu asilimu nimsilimishe. Haya, Waislamu tulete istighfar. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Watu warudi kwa Allah. Tuko katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kumi la pili, kumi la pili ambayo inaendelea kuisha saa hii, kumi la pili tuko siku ya tano ama siku ya tano, kumi ya pili. Leo tarehe ngapi? 13 eh? 13 leo. Nilikuwa nafikiria ni 15. Siku haziendi. Mashaallah. Leo tuko 13. Basi inshallah tunamwomba Allah atulipe kwa hii kazi nzito tunayofanya, kumuita mtu katika dini mpaka akatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah is not easy. Si kazi rahisi Waislamu. Shaqo yar ma aha. Qofka diinta loogu yeero haddana shahaada loo qabto. Naam. Miaka 1000 kabisa. Ulil azmi min rusul, Nuh baba yetu. Katika maulama wanasema baada ya Adam baba wa pili wa dunia ni Nabii Nuh, kwa sababu ulimwengu ulipogharikishwa wanadamu wameanza kutokana na Nuh. Sasa ndo baba yetu wa pili. Tunaelewana vizuri? Baba wa pili tena ni katika ulil azmi min rusul wa kwanza tena. Umenipata vizuri eh? Kisha ndo aje nani? Ibrahim. Kisha aje nani? Musa. Aje nani? Isa. Kisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuh anamtangaza Allah akisema la ilaha illa Allah miaka 1000 hajafikisha watu 100. Kwa rekodi nilionayo, miezi miwili iliyopita tumesilimisha hapa kwa hii muhadhara, sio mahali nyingine, na wale ambao tumewapigisha shahada kwa simu ni more than 120. More than 120. Kuna siku hapa walisilimu watu 12 hapa. Kuna siku zimefuatana siku 5, every day 3 4 3 4 hapa. 2 months ago mpaka sasa ukichanganya more than 120. Wote wamechukua shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Jana peke yake wamesilimu watu wangapi? Walikuwa wangapi jana? 4. Tulipomaliza muhadhara akasilimu mwingine, wakawa wangapi? 5. Jana peke yake 5. One day wamesilimu watu 5. Hawa wote ambao wanachukua shahada, insha Allah Allah atulipe kwa thawabu ambazo tunatafuta. Semeni amin. Na sote atupatie ithbat. Semeni amin. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Boniface.
Boniface. Ungependa kuwa Muislamu?
Ndio, nipo tayari.
Uko tayari kabisa?
Ah,
Basi kuwa Muislamu ni very simple. Unatamka maneno kutoka kwa moyo na kutoka kwa mdomo. Maneno hayo yatoke katika roho yako, unakuwa Muislamu. Nitaisema kwa Kiarabu nikutafsirie kwa Kiswahili. Onyesha moja Kwa hii kidole nyingine, hii mkono nyingine, hii ya kulia. Sisi ni ashabul yamin, sio ashabu shimale.
sasa
Watu wa mkono wa kulia. Sema ashhadu an la ilaha
ashhadu alla ilaha
illa Allah
illallahu
wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad
anna Muhammad Rasulullahi.
Rasulullahi.
Nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakuna mola
Hakuna mola
apasaye kuabudiwa kwa haki
apaswaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Allah,
isipokuwa Allah,
Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
na nimekubali
Na nimekubali ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ninashuhudia ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mja, ni mtume wa Mungu.
ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mja, ni mtume wa Mungu. Mashaallah, ushasilimu. Waislamu takbir. Kwa hiyo maneno uliyotamka ni maneno ambayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita katika masoko, fil aswaq, akiwaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun, mpaka wakasema ma hadha rasul, ni mtume gani huyu anapita masokoni akisema watu waseme la ilaha illa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita mabarabarani akiwaona Waarabu Makureishi watano wanakuja, anawasalamia asalamu alaikum, kisha anawaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihuna, anaondoka anafikisha kalima la ilaha illa Allah mpaka inafika mahala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumtangaza Mwenyezi Mungu anaondoka katika ardhi, amepata damage, jino imeongoka, kanzu yake imelowa damu. Kisha Muislamu ambaye hajawahi pata dhiki, hajawahi pata shida, huyo ni rasulu wa Allah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anapigwa katika Taif, mji wa Taif, watoto na wamama na wazee wanampiga mawe, damu mwili unajaa. Kisha wakati wa vita ya Badr, ama ilikuwa Uhud, anapigwa na mtu ambaye si Muislamu, jino inaondoka, na wanakufa masahaba 70 papo hapo kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Mtume kanzu yake anaelezea, alikuwa na Ali, alikuwa Abubakar walipokuwa Taif, alikuwa na nani? Alikuwa na Zaid bin Harith, wako pamoja. Zaid anaelezea hiyo kisa, anasema kanzu ya mtume hakuna mahali isipokuwa damu imefika, kanzu mzima imekuwa damu kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Anatoka mtume huko, Jibril anakuja amekasirika, anamwambia mtume, nipe ruksa niangamize mji, nipe ruksa tu mara moja. Jibril ni kupiga bawa tu hivi, wote wanaangamia. Akamwambia hapana, usiwaangamize, huenda katika migongo yao wakatokea watoto ambao watakuwa Waislamu. Wananipata vizuri eh? Usiwaangamize hawa, hawa sina shida na wao, watoto wao huenda wakasilimu. Ama sio hivyo? Ndo Mtume Allah ametueleza, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume ameenda katika uwanja za vita, meno inaondoka, wewe hujawahi fika uwanja wa vita hata moja ya dawa, hujawahi fika, haujawahi pata dhiki, hata jino haijawahi toka, hata hujawahi kuaruzika, wala kanzu haijawahi lowa damu, kisha wewe upate Jannatul Firdaus uende ukae na Mtume. Inawezekana? Haiwezekani. Labda tufanye juhudi nzito. Juhudi nzito ni gani? Tufanye dawa na tupatie support dawa, dawa ambayo ni kuwaita watu katika Allah. Sisi tumepata dhiki nyingi sana. Wako katika sisi watu waliofungwa, wako katika sisi watu walioteseka kwa ajili ya dawa, wako katika sisi saa hii watu ambao washakufa. Hawajakufa kwa sababu nyingine, kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Dawa. Ndugu yangu, ungependa jina gani?
Muhammad, Muhammad.
Jina gani? Muhammad. Takbir, takbir. Haya, Muhammad, chukua kiti kuja upande huu. Waislamu, takbir. Mimi narudi kwenu, namalizia. Ndugu zangu katika imani, hii kazi ni kazi nzito, ni kazi dhiki, ni kazi gharama yake ni kubwa kuliko misikiti yote ya Eastleigh ukishikanisha. Gharama ya misikiti ni kitu kidogo sana. Una swali ndugu yangu?
Nimeona leo safari ilikuwa ya huko Paradise, na unajua ili Muislamu afike huko Paradise, hapa katikati kuna maneno ndio afike.
Ehe. Ehe. Awe hata ukaribio katikati.
Mi nauliza hivi, kati ya ile daraja mnapita kupimiwa matendo yenu Na kusimama ile miaka mnasimama mkingojea hukumu.
Ehe. Tukiongojea hukumu ya Allah.
Ehe. Hebu nipangie hapo ni gani itaanzia na ni gani itamalizia.
Haya, Sheikh Salim. Inshallah, haya msikilize huyu bwana anakwambia nipatie hiyo picture yote, full picture kuanzia mtu amefufuka mpaka anaingia janna, itakuwaje hiyo marhala?
Boni, siongoje siku utakufa alafu utaenda kuona.
Ndio. Mi nimeuliza according to kitabu yenu.
Kuna swali lingine? Sawa, si imeshaeleza. Sasa we ngoja ufe ufufuke, alafu ukaone true picture.
Eh? Aha. Ndio nimeuliza. Hebu nipangie.
Sasa nakupangiaje na ishapanga Qur'ani? Wewe unataka kunipangia nini?
Kusimama ndio mi nauliza hivi.
Hawa watu wamefufuka, wamewekwa kiwanja ya hukumu, wameshahesabiwa.
Mi Aha. Aha.
Haya, wenye kupita sirati wakiingia peponi wanaingia, wenye kuanguka motoni wanaanguka, lakini nyinyi ni free way kama ice cream.
Aha. Tuko hapo na nini?
Haya, mpe huyo.
Na matendo yako itapimwa.
Matendo
Silati na matendo ni gani itaanzia? Hiyo silati kupita na matendo yako ni gani itaanzia?
Siraji anafanya hapa kwa duka. Siraji.
Haya, wacha juu unaona hiyo naona.
Siraji, ngoja, ngoja. Siraji ni jina ya mtu.
Aha.
Siraji, nani anaitwa Siraji hapa?
Si silati, mimi sijasema silati.
Umesemaje inaitwaje? Siraji ndio huyu. Umesema ati inaitwaje?
Silati, si silati.
Ati inaitwa? Anasemaje?
Unaona, unajua nimeona ni kama mmeongeza mchezo.
Ngoja kidogo, angalia. Wewe ndio unasema wewe.
Hebu nisomee, ni sawa, wacha tuachane na hiyo.
Ngoja.
Nisomee Qurani 8:24.
Boni, Boni tuelewane.
Ndio.
Unajua hata katika Kiswahili huwezi unamaanisha kuni ukatamka mambo mengine ukaeleweka.
Ha? Unajua ile kitu naouliza unajua. Mimi nimekuambia unipangie.
Unajua siku moja, angalia, siku moja mzee Jaramogi Oginga Odinga alitaka kusema wananchi, mimi nataka matakwa yenu. Yeye akasema mimi nataka matako yenu.
Ni sawa, ni sawa basi.
Unaona tayari ameshabadilisha.
Ngoja tuachane na hiyo. Nisomee Qurani 8:24.
8:24, lete swali ni mlambe Alex. Islam takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wacha isomo hiyo, kuna jambo muhimu. Suratul Anfal.
8:24. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Inasema, enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuiteni katika yale yatakayokupeni uhai mzuri wa duniani na akhera.
Ehe. Ndio. Ehe. Katika ehe.
Fuateni amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake.
Haya.
Ndio. Tunaona kwa hiyo haya tunaona Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu.
Hapo. Hapo imesema. Hebu soma tena. Muislamu walai kuna sadaka ya Musa ni tete. Muislamu walai.